Kwa wale wahenga kidogo, nadhani watakuwa wanaikumbuka filamu ya Air Force One iliyotoka mwaka 1997 ambayo ilikuwa ikieleza jinsi maharamia walivyoingia katika ndege ya rais wa Marekani iitwayo Air Force One. Lakini leo hatuongelei filamu, tunaongelea Air Force One zenyewe zinazotumika na marais wa Marekani katika vipindi vyao, yani lile ndege Joe Biden analozunguka nalo maeneo mbalimbali duniani. Mimi naitwa Msadati, mwandaaji ni Justin Shedi. Air Force One si ndege tu, bali imekuwa utambulisho wa marais wa Marekani. Ndege hizi zimejipatia umaarufu mkubwa duniani, si kwa kuwa tu anayepanda ni mtawala mwenye nguvu sana duniani, lakini ni kwa kuwa ndege hizi zimekuwa na vitu vingi vya kushangaza. Leo tutazame mambo kadhaa kuhusu ndege hizi za Air Force One. Namba 1, Air Force One si aina ya ndege. Kutokana na kuwa ndege hizi zimekuwa zikitajwa sana kwa kutumia neno Air Force One, basi watu wengi wamekuwa kidhani kuwa ndege hizi ni aina ya Air Force One. La hasha! Air Force One ni ndege yeyote itakayombeba rais wa Marekani. Basi jina hilo hupewa ili mamlaka ya vyombo vya usalama vya Marekani kujua kuwa kinachozungumziwa ni ndege aliyopanda mheshimiwa rais. Hivyo ikitokea bwana Joe Biden akasafirishwa na ndege yetu ya Bombardier, haitaitwa tena Air Tanzania, itaitwa Air Force One. Jina la Air Force One lilianza kutumika mwaka 1953 maalum kwa ajili ya mawasiliano ya wanausalama na watu wanaohusika na kuongoza ndege hiyo. Na hii ilitokea baada ya ndege ya rais wa wakati huo kuingiliana na ndege nyingine ya abiria, kitendo kilicholeta mkanganyiko. Hivyo baada ya hapo neno Air Force One limekuwa likitumika kwa ndege zinazobeba rais tu. Namba 2, Air Force One ni zaidi ya moja. Kama utakuwa umesikiliza kwa umakini, utagundua kuwa imekuwa ikitumiwa wingi kila mara ninapozitaja Air Force One. Na hii ni kwa sababu Air Force One si ndege moja kama wengi wanavyodhani, bali zipo mbili ambazo zote muda wowote zinakuwa tayari kwa kuondoka. Hivyo rais hawezi subiria mpaka wajaze mafuta na warekebishe matairi. Namba 3, Air Force One zina uwezo wa kujazwa mafuta ikiwa angani. Usitegemee hata siku moja rais wa Marekani na ndege lake watashuka ili wajaze mafuta ili safari iendelee. Hilo halitowezekana, kwani Air Force One imetengenezwa katika mfumo ambao inaweza jazwa mafuta ikiwa bado angani. Hivyo rais akaendelea kuzunguka vile anavyotaka bila ya kutua chini, japo tukio hilo linaweza lisitokee, kwani inadaiwa kuwa ndege hiyo huwa full tanki muda wote na inaweza zunguka duara zima la dunia kwa mara moja ndipo iwekwe tena mafuta. Namba 4, ndege hii ina uwezo wa kubeba watu 70. Upweke unaboa hata kama uko sehemu nzuri, lakini ukiwa peke yako panakuwa hapanogi. Nadhani wale wapenzi wa mpira wanaoacha kutazama nyumbani na kwenda vibanda umiza au sehemu wanazoonyesha watakuwa wananielewa vizuri. Vivyo hivyo kwa rais wa Marekani, anakuwa na watu wengi wanaofanya majukumu mbalimbali katika safari. Hapa tunazungumzia viongozi wenzie, watu wa usalama na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali ili kuweza kuripoti tukio lolote au inapotokea rais anahitaji kutoa tamko fulani. Namba 5, huwezi kuona Air Force One imepaki terminal za viwanja vya ndege itakapofika. Moja kati ya sifa kubwa ya Air Force One ni utayari wa kuondoka muda wowote, dakika yoyote, bila kuwa na excuse yoyote. Hivyo ndege hili linapofika sehemu yoyote na kutua, huwa haisogei pembeni kwenda kupaki. Hubaki sehemu ile ile iliposimamia ili muda wa kuondoka utakapofika au inapotokea dharura yoyote, basi rais ana haraka na kuondoka eneo la tukio. Namba 6, mawasiliano. Moja kati jambo muhimu sana katika uongozi ni mawasiliano. Hivyo ndege hili limezingatia sana kuwepo kwa mawasiliano, kuanzia mawasiliano ndani kwa ndani, lakini pia mawasiliano ya nje, bila kusahau uwezo wa kujua nini kinaendelea duniani kupitia vyombo vya habari. Air Force One inadaiwa kuwa na simu 85 maeneo tofauti tofauti, zingine zikiwa kwa ajili ya mazungumzo ya kawaida na zingine kwa ajili ya masuala ya siri, siri kabisa ambayo haitakiwi staff wengine wasikie. Kila mbuzi atakula taarifa kutokana na urefu wa kamba yake. Tukirudi kwenye upande wa TV, rais na ndege lake wamebeba TV 20 ili kuhakikisha rais anaendelea kufuatilia futuhi au shirawadu. Lol, tuachane na hili, twende kwenye masuala ya namba 7, Air Force One ni jini halisi. Oh, ngoja niweke sawa. Air Force One ni jini katika teknolojia. Yaani, namaanisha linaonekana kwenye rada pale inapotaka. Kiufupi, haiwezekani kuisoma ndege hili au ndege hii kwenye rada inapokuwa hewani ili kujua ipo eneo gani katika anga. Hii ni kwa sababu ya masuala ya usalama zaidi. Namba 8, mabomu. Nadhani kila mmoja anafahamu kuwa Marekani ni moja kati ya nchi ambazo zinadaiwa kuwa na maadui wengi sana. Hili linaweza onekana tu kwa kuangalia ulinzi wa rais wa Marekani. Rais huyo analindwa sana na watu wanaonekana na wasionekana kama wanamlinda. Licha ya yote, kumlinda rais akiwa ardhini na akiwa angani ni vitu viwili tofauti. Hivyo ndege hili limedizainiwa kwenye viwango ambavyo hata bomu la nyuklia haliwezi kumuua rais, kwani matirio yaliyotumika katika ndege hiyo yana uwezo wa kuzuia hilo. Na hata kama bomu hilo litaweza kuiharibu ndege hiyo, basi kila kifaa cha kielektroniki na rais mwenyewe watakuwa salama salmini. Namba 9, huduma za afya. Moja ya jambo muhimu kwa binadamu ni afya. Vivyo hivyo kwa rais wa Marekani na viongozi wenzie wanaokuwa ndani ya Air Force One, usalama wa afya zao ni muhimu, kwani lolote laweza kutokea, hasa pale wanapokuwa na safari ndefu zaidi. Katika safari yoyote ile, ndege hii lazima kuwe na madaktari au daktari ambaye atahudumia endapo stafu yeyote ataumwa au afya yake ikaenda vibaya. Hivyo kuna kila kitu ambacho daktari anahitaji kufanya huduma, na si huduma za kwanza, bali huduma halisi kama ambavyo au kama ambayo rais angepata akiwa katika hospitali ambayo hutibiwa. Yaani, namaanisha mpaka operesheni inaweza kufanyika ndege ikiwa angani. Namba 10. Rais hula bata la kutosha awapo angani. Licha ya kuwepo kwa kumbi za mikutano na ofisi mbalimbali, lakini kuna muda wa kupumzika rais na stafu wake kupata wakati mzuri wa kulala sehemu nzuri, jimu yenye vifaa vya kisasa, bila kusahau misosi mbalimbali. Kutokana na mambo haya niliyokuelezea, inawezekana ushajiulize gharama za kuendesha ndege hili. Inadaiwa kwa saa moja ndege hii inapokuwa hewani inatumia kiasi cha dola za Kimarekani 206,000 sawa na milioni 476 za Kitanzania. Hii ni hatari kwa bongo. Mimi naitwa Amsadati. Usisahau kusubscribe kupitia chaneli hii na kuwa rafiki yangu katika mitandao ya kijamii. Asante, bye bye.